Dada, samani. Mimi naitwa Miki.
Mhm.
Mara nyingi huwa nakuona ukipita pita hapa.
Aha.
Kiukweli huo umeingia sana moyoni mwangu. Nikabidi ndio maana leo nimeamua nikusimamisha angalau nikwambie kiukweli mimi nakupenda dada. Yaani ukinikubali dada, utaenjoy sana kabisa yani.
Mhm.
Maana mimi najua sana kupenda.
Oh.
Mimi nakupenda sana dada. Yaani ukinikubali dadangu, mambo yatakuwa fresh. Unajua jinsi nilivyo?
Umemaliza kuongea?
Baada ya maliza dada.
Oh, unasema unanipenda, halafu mwenyewe type yako sio ya kwangu. Halafu kumbe wewe ndio tabia ya kuangalia angalia wasichana wa watu na kuwamendea mendea katika barabara na kuwatongoza.
Hapana dada, hapana dada, mimi nimekupenda wewe tu.
Umetongoza ngapi kabla yangu mimi?
Yaani mtaa mzima hapa mimi sijatongoza mdada yoyote zaidi yako wewe.
Sasa nikwambie kitu.
Ndio dada.
Yaani type yako sio ya kwangu. Sawa.
Kwani mimi niko vipi dada?
Jiangalie mara mbili mbili then uniangalie na mimi. Umeniangalia kwanza, yani kabla ya yote umeniangalia.
Nimekuangalia dada, uko vizuri?
Mtoto mashallah, mtoto naridhisha.
Ndio.
Alafu nikipita ni siwezi kupita na mtu kama wewe.
Kwani dada mimi niko nyumbani niko vizuri tu?
Mtu mwenyewe unanuka shombo.
Ah dada, hizo dharau sasa.
Dharau gani?
Mimi niko vizuri tu, hebu angalia eh.
Yaani nakupa true life.
Mbona mimi niko vizuri, handsome boy eh?
Yaani mimi uwensamu uko wapi?
Eh? Chaki nipige pamba bling bling.
Sina muda wa kusikiza wewe.
Da. Da. Kwenda huko bwana wewe. Unajiona mzuri, ukisema uzuri upite mbele utapita wewe. Mwangalie kwa unajidai kirangi cheupe tu hicho. Kwenda bwana wewe.
Anko, samani.
Eh.
Kuna kitu nataka kukwambia.
Umenikubali?
Mbona una haraka?
Ah, wewe mtoto mzuri. Alafu mimi nakupenda. Umenikubali?
Ya, nimekubali.
Wow.
Hey, usinikumbatie.
Nini tena?
Nilikuwa nakupima akili yako, kumbe akili zako kama nguo zako ulizovaa.
11 points will bring you to.